Shetani ni kama simba aungurumaye anatafuta mtu ammeze. Manake nini? Shetani anatafuta afya yako aimeze. Anatafuta ndoa yako aimeze. Anatafuta biashara yako aimeze. Anatafuta mtoto wako ammeze. Sasa nini kinachotokea? Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kila unachokiona kinatokea katika mwili maana kimeanzia rohoni. Unapoona biashara yako inateteleka, maana yake imeanzia rohoni. Kuna mlango ambao uliuruhusu shetani akaingia kwa ajili ya kukuharibu. Ili shetani aje kwenye maisha yako lazima atafute mlango. Akipata mlango ndipo atakapoingia. Maana yake nini? Ikiwa biashara yako imeyumba, ikiwa afya yako haieleweki, maana yake kuna mlango ambao uliruhusu kwenye maisha yako, shetani akaja kukulalua. Ikiwa ni mtu wa maombi, unajiona wakati fulani unakuwa ni mzito kuomba, maana yake kuna mlango shetani aliutengeneza ili aweze kuingia, akulalue ili atengeneze uzito ndani yako ili usiweze kuomba. Ndio maana ukisoma katika Biblia anakuambia ni kama simba aungurumaye. Sio simba wa porini ambaye unamjua wewe anaunguruma. No. Intention ya shetani ili aje kwako ni lazima apate mlango. So nini ambacho kinatokea? So kile ambacho nakiona katika mwili maana kimeanzia rohoni. Kinachotokea hapo ni nini? Anakufunga ufahamu ili usielewe kwamba hichi kitu kimeanzia rohoni. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kwamba na neno likae kwa wingi ndani mwenu. Maana yake nini? Neno ni nguvu. Neno ni moto. Maana yake ukiwa na neno ndani yako, ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, hakuna chochote ambacho kitasimama mbele yako. Mungu atakuelekeza kwamba hapa kuna kitu ambacho kinakwenda kutokea. Sasa ukisoma katika Waefeso 6 kuanzia mstari wa 13, neno la Mungu linasema vaeni silaha. Vaeni silaha. Maana yake nini? Tunahitaji kuvaa silaha ili tuweze kushindana na Ibilisi. Hatuwezi kupigana na Ibilisi ikiwa tuko hivi empty. Tunahitaji kuvaa silaha. Silaha ni maombi, neno la Mungu, kufunga na kuomba ndizo silaha. Ni ombi langu kwa wewe ambaye unanisikiliza, Roho Mtakatifu akakuongoze katika kila hatua unayoipiga, akakukumbushe ombea vitu vyako, ombea afya yako, ombea watoto wako, ombea biashara yako, kwa maana shetani ni kama simba anatafuta hicho ambacho umepewa na Mungu akimeze. Mungu akubariki sana unaposhare na wengine katika jina la Yesu. Amen.